Allahu akbar.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona tumeshamaliza kusali swala ya Eid al-Haji hapa.
Naam,
Na Waislamu wote wameshamaliza kusali. Naona wanaenda kusherehekea Eid al-Haji.
Naam.
Kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kama ilivyotuamrisha.
Naam.
Je, Sheikh, naona safari Eid al-Haji watu tu wamesali Eid bila mahujaji.
Naam. Naam. Naam.
Watu wamesali Eid bila mahujaji kwenda katika ibada ya hija.
Naam. Naam.
Je, katika swala kama hili wewe unalizungumziaje kwa watu ambao wanahitaji kufahamu inakuwaje watu wanasherehekea Eid al-Haji bila mahujaji kwenda kuhiji Maka?
Na alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah ashrafil anbiyai wal mursalin. Uislamu ni dini nyepesi sana, ni dini nyepesi sana. Ni kwamba Uislamu ni kitu ambacho huwa kinachoangalia kwamba maslahi ya umma, maslahi ya watu. Kwa hiyo nadhani kuto kwenda kule katika maswala kwenda katika mahujaji ni katika swala zima la ugonjwa wa corona. Sasa na sisi katika sheria za Uislamu tunasema kwamba adharurati tuhbihu almadhurat, yani kama kuna dharura imetokea msingi ya kisheria yenye kufahamika, basi ibada inakuwa imedharulika, basi panapatikana njia fulani ya mbadala. Kwa ni kitu ambacho kimethibiti katika sheria, hasa ikiingia katika maswala ya magonjwa, na si magonjwa tu, hata kama itatokea ni vita, ni kitu ambacho kinathibiti katika sheria, mtu kuzuilika kwenda kufanya ibada fulani, na si katika maswala haji, hata katika maswala ya swala, labda katika maswala kuswali swalatul jamaa, lese kwamba kuna mvua kubwa inanyesha, au lese kwamba msikitini kuna adha, au msikitini kuna maswala ya fujo, mtu anaruhusiwa kuto kwenda kuswali swala ya jamaa. Kwa hiyo Uislamu unaangalia maslahi ya umma, inaangalia kwamba maslahi ya jamii. Kwa ni kitu amrun jaiz na hakuna shaka katika hilo.
Sawa.
Naam.
Na kuhusiana na swala la kuna watu ambao jana hawakufunga ARAFA na hawaja swali swala ya Eid al-Haji leo.
Naam. Naam.
Swala kama hilo Sheikh, kwa upande wako unalizungumziaje?
Naam.
Inakuwaje wengine hawajafunga ARAFA leo, wanafunga ARAFA leo hawakufunga jana?
Dogo ulipo, dogo ulipo, mashine
Sawa.
Naam.
inataka izimwe, umeme uzimwe.
Na wengine wanasali leo, wamefunga ARAFA, kesho wanasali.
Ndio. Ndio.
Bado hapo katika hilo swala kuna kidogo kuna utata, hebu tusaidie kidogo kutufafanulia ili watu tuweze kufahamu vizuri zaidi.
Yaumu ARAFA, man swama yaumu ARAFA. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu atakayefunga siku ya ARAFA. Kitu ARAFA si tunasema kwamba ni ismul makani, ni ibada ambayo yenye kuendana na tukio eneo fulani, sehemu fulani. Unajua ukiondoa kinyume na swala ya Eidul Fitr, tunafahamu kwamba katika Eidul Fitr fi khilafu baina ulama, kuna khilafu kubwa sana ya wanavyoni juu katika swala zima ya Eidul Fitr. Lakini tunasema wallahi, jumhurul ulama katika swala ya Eid hii kubwa, Eid al-Hajj, tunasema kwamba kathiru minhum, waliopita wengi katika wao kwamba ARAFA ni moja. ARAFA ni moja. Kwa sababu gani? Ni ibada yenye kuendana na tukio husika la mahujaji. Tukio husika la mahujaji. Wallahu aalam. Lakini nachokisema kabisa kwamba ARAFA, kwa munasaba wa nusus zenye kuonesha zenye nguvu, ARAFA ni moja. Wallahu aalam.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo ni Eid al-Haji ambayo unatakiwa kusherehekea kwa kuchinja.
Naam, leo ni siku ya Eid al-Hajj ambayo natakiwa kwamba tusherekee kwa swala zima la kuchinja.
Je, nachinja nini? Nachinja kuku, nachinja ndege, nachinja njiwa, nachinja mbuzi, nachinja ng'ombe, au kitu chochote kile nitakachojaliwa kuchinja mimi nachinja.
Hapana kuchinja, hapana, no. Na ni kweli swala zuri katika masuala mazima ya kuchinja, Allah anasema katika suratul Hajj kwamba wadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Bahimatul an'am. Tukisema bahimatul an'ami katika lugha ya Kiarabu tunakusudia ni vitu vitatu mara nyingi, kwa maana vinne. Mimi kwamba ni ngamia mwenyewe husika, al-ibl wal-bakara, tunakusudia kwa maana kwamba ng'ombe, lakini na wal-ghanam bi maana kwamba mbuzi au kondoo. Kwa venye kutakiwa kuchinjwa ni hivi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Si katika kile kile ambacho tunatakiwa kichinjwe kitu. Kwa mfano kama kuku, hatuwezi kusema kwamba kuku tunachinja kwa sababu ya kusherekea sikukuu ya kuchinja. Tunasema hapana, kwa sababu kuna vile vichinjo ambavyo kwamba Allah Azza Jalla Tabaraka wa Taala ameviambatanisha kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Ila ukichinja kuku utakuwa umechinja kama nyama kawaida, lakini angalia Allah nani, tunafahamu kwamba nyama ya kuku ni bora.
Nyama kuku ni bora, lakini kwa mujibu wa leo haikutajwa kwamba ni yenye kuhusika. Kwa hiyo vichinjo ni maalum, si kila kitu anatakiwa kwamba kichinje. Ni bahimatul an'am bimaana al-iblu wal bakara wal ghanam bimaana kondoo na mbuzi. Wallahu aalam, Allah anajua zaidi.
Okay, kwa mtu kama hujajaliwa kuchinja inakuwaje hapo? Kwa sababu hii ni Idi ambayo ni muhimu mtu kuchinja. Ikitokea hujajaliwa kuchinja inakuwa bado hujasherehekea Idi al-Haji kisheria au?
Kama hujajaliwa kuchinja, sheria imekuangusha. Yani imekuangusha, si mwenye kuhusika kuchinja. Jawabu lako umesema sikujaliwa kuchinja, na sheria hapa inakusudia watu waliojaliwa kuchinja. Kwa kama mtu amejaliwa kuchinja, sheria basi inamtaka achinje. Kama hujajaliwa kuchinja kama wewe na mimi, mimi najitoa sasa, mimi kama wewe mathalan na mtu mwingine, sheria inamwangusha kwa maana kwamba amepatikana udhuru wa kutokuwa na kile chenye kuchinja, bimaana ukipato kununua mbuzi kuchinja. Kwa sheria inamwangusha, hapati dhambi. Na ndio Uislamu ulivyo, hauwatezi watu nguvu katika ibadati. Yani kila mtu atafanya ibada kwa fursa Allah aliyomwezesha, na si katika kuwalazimisha watu katika masuala mazima kama sampuli kama haya.
Shukran Sheikh.
Jazakallah khair, barakallah fik.
Eid al-Hajj.
Taqabbal Allah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.